Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah alkhaliq alakbar wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad albashir alanzar wa ala alihi wa sahbihi wa man iktafa al-athar. Amma ba'du, tuko katika kuendelea na silsila yetu ya kujiepusha mambo mabaya, kujiepusha mambo yatakiwa tuwe mbali nayo, na ya kimwili ya swala tusiwache, zaka tusiwache kutoa. Na katika nguzo ya Kiislamu ya nne ni nguzo ya saumu. Saumu inatakiwa sisi tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndio mwezi wa saumu. Na saumu Mwenyezi Mungu ametuambia, ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mumefaradhiwa kufunga kama wale waliotangulia kabla yenu, mupate kumwogopa Mungu. Lengo la kufunga ni kumwogopa Mungu. Sasa shida, kuna wale wasofunga, wale makobe, wale wanaokula mchana wa Ramadhani, wale ndio wenye kuleta shida kubwa sana. Na ni mwezi mmoja tu, ayyama maadudat, ni siku za kuhesabu, ni 1 mpaka 29 au 1 mpaka 30. Lakini katika siku hizi za kuhesabu utapata watu wanakula mchana wa Ramadhani, yuftiruna fi nahari Ramadhana mujahirina, wanakula mchana wa Ramadhani wazi wazi. Na tumewahi kuona watu kadha na kadha wanakula mchana wa Ramadhani, tena wanakula zaidi, wanaweka sima yao, wanakula fruti zao, wanasema Mwenyezi Mungu hakutuumba katika ulimwengu kama huu kujitesa kukaa na njaa na kiu na chakula kiko. Na kuna wengine baada ya kuwa wanakula mchana wa Ramadhani, basi warudi wanafanya na masia ndani ya mchana wa Ramadhani bila kujali, waendelea na uwizi, wanaendelea na zina, wanaendelea na kunywa tembo, wanaendelea na kila ubaya bila kujali. Huko huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, baada ya kuwa yeye amekula. Na Mtumi na wengine sema ni athari imekuja ya kuwa man aftara yawman min Ramadhana bighairi udhrin lam yakdhi siyamu dahri wa insama, mwenye kula siku moja katika Ramadhani bila ya udhuru, saumu ile hailipiki hata kafunga mwaka mmoja. Siku moja ukila mtana wa Ramadhani hailipiki hata ukafunga mwaka mzima kulipa siku moja, kwa sababu Ramadhani na utukufu wake, ina daraja zake, ina thawabu zake, zina ubora wake, zina utukufu wake. Kwa hivyo usijaribu kuitezea mtana wa Ramadhani ukala. Ukila utabidi siku ulipe, kulipa utalipa, kulipa lazima ulipe, lakini itakuwa haijalipika na utapata madhambi, na ni kabira tu minal kabair, na dhambi kubwa katika madhambi makubwa.
Na haya yameelezwa katika kitabu Al-Kabair cha Al-Hafidh Dhahabi, na yameelezwa na katika kitabu cha Iktirafu Al-Kabair cha Ibn Hajar Al-Haytami, ya kwa kuwa mwenye kula siku moja mtana Ramadhani huwa amefanya dhambi kubwa katika madhambi makubwa. Na ikiwa umekula, omba istighfar kwa Mwenyezi Mungu, omba tauba kwa Mwenyezi Mungu, jutia kwa makosa yako uliyofanya, tenda mambo mema, amua uazimie utorudia tena kosa, na siku zile uliokula utazilipa. Sasa kuna wengine wamekula miaka 10 au miaka 20 au miaka 3, itakubidi uilipe siku zote. Na Ramadhani ikiwa hukulipa, umekula kwa udhuru au bila udhuru, mpaka Ramadhani nyingine ikiingia utakuwa unalipa saumu, wailipa ile siku, walipia na kibaba, wailipia ile siku, walipia na kibaba. Na huwa wewe ni umefanya istizai na umefanya sheria, na ikiwa huamini au hukubali kuwa kufunga ni lazima, ni katika nguzo nne ya Kiislamu, wewe watoka katika Uislamu. Ukifanya istighfaf au istihzai utatoka katika Uislamu, au ukapinga kuwa ni lazima kufunga Ramadhani utatoka katika Uislamu, na umemwasi Mungu na mtume wake. Naambiwa waman yasi llaha wa rasulahu wa yataadda hududah yudkhiluhu naran khalidan fiha, na yoyote mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake akapita mipaka ya Mwenyezi Mungu, yale makatazo akayapita, Mungu atamuingiza ndani ya moto milele. Wala huwa adhabu muhin, na ana adhabu ya kumfanya awe yeye ni mnyonge. Usijaribu kujilia mtana wa Ramadhani kwa kusudi. Usijaribu kula mtana wa Ramadhani kwa jeuri. Usijaribu kula mtana wa Ramadhani kwa kibri. Usijaribu kula mtana wa Ramadhani kwa dharau. Usijaribu kula mtana wa Ramadhani kwa istihzai. Usijaribu kula mtana wa Ramadhani kwa kutojali. Tahadhar, utaingia katika dhambi makubwa, katika madhambi makubwa, na utaingia katika hasira za Mwenyezi Mungu. Na lau umekula au umekunwa mtana wa Ramadhani si kwa kusudi, umesahau, basi ambiwa man akala fi nahari Ramadhana au shariba, mwenye kula mtana Ramadhani au kunwa, man nasiya, mwenye kusahau akala mtana Ramadhani au akanwa, basi Mungu amemlisha saumu yake iko pale pale, endelee na saumu. Usiseme basi nishakula hata niendelee kula. Na lau bahati mbaya umesukutua maji yameingia ndani ya mdomo, umepatisha maji puani yamefika juu ya nini, usema basi saumu yangu imeharibika hata niendelee kula, lazima ujizuilie. Lau umezamia baharini au umeokoa mtu kwenye maji ukazamia maji akakuingia na mashikio au akaingia na mapua na mdomo akaingia mpaka chini, basi saumu yako imeharibika, lakini itabidi ujizuilie vile vile. Au ule mwenye kula daku akaona bado ni usiku, temu ya daku ikaliko, akishakula daku akishtuka temu imeisha, mwadhini wa pili alfajiri waadhiniwa, basi siku ile sio ataendelea kula, atajiziwilia, lakini siku ile atailipa vile vile. Au ule mwenye kudhania ya kwa magharibi imeingia, temu za kufuturu zimeingia tayari, akala, kumbe akishtuka temu haijaingia, basi atabidi ajiziwilie akamilishe ile siku, lakini siku kama ile ile itabidi ailipe. Ule mwenye kula mtana Ramadhani, ikiwa kwa kusudi, ikiwa kwa bahati mbaya, lazima alipe. Ule alokula kwa kusahau, ule achukuliwi. Na ndio utaona umuhimu wa saumu ya kwa mtu lazima afunge, hata ule mwenye kula kwa dharura lazima alipe. Kwa mtu amekula, mwanamke akiwa na hedhi katika ada za mwezi, hula alipa. Mwanamke akiwa na nifasi, hula alipa. Mtu akiwa ni mgonjwa, hali yake haiwezi kufunga, atakula lakini atalipa. Mtu amesafiri, safari imekuwa nzito, imemshinda, imemlemea, atakula lakini atafanya nini? Atalipa. Mtu ana mimba, ameshindwa, amekula, atakula lakini atalipa. Yule mwenye kunyonyesha mtana Ramadhani ashindwa kufunga kwa sababu ya kunyonyesha, atakula lakini atalipa. Kwa hivyo utaona saumu haina matezo. Ukila kwa sababu ya udhuru, lakini kulipa nao utafanya nini? Utalipa. Mzee amekula kwa sababu ya uzee, basi yule pia naye akiwa hawezi kulipa atatolewa kibaba kila siku. Ukila kwa sababu ya ugonjwa, ugonjwa wenyewe hutarajiwi kupoa tena, basi yule pia naye hutolewa kibaba, hana cha kulipa. Na yoyote mwenye kula mtana Ramadhani Lazima alipe. Na lao atakufa mwenye kula mtana Ramadhani kwa kusudi, mwenye kula mtana Ramadhani kwa udhuru asiweze kulipa, kwa ni mgonjwa akapoa kisha asiwahi kulipa, alikuwa ni msafiri akarudi safarini, Ramadhani ilipoisha hakulipa na alikuwa hana nafasi ya kulipa, alinyonyesha, alikuwa na mimba, akala mtana Ramadhani, akapata time mpaka Ramadhani ingine ikaja, au Ramadhani akafa, ana deni hakulipa, yule hufungiwa. Kuna riwaya mbili, kuna njia ya kufungiwa. Mamata wa alayhi siyamu Ramadhana, yoyote mwenye kufa na ilhali ana somu yake ya Ramadhani, swama anhu waliyuhu, wali wake atamfungia. Hiyo katika kauli ya Alqadim ya Imamu Shafii, na wanavyuoni wengine wameshika kauli hiyo, kwa ukifa basi wale walii wako, jamaa zako, watoto wako, marafiki zako waweza kukulipia ikiwa una deni la saumu. Wengine akasema la, mamata, yote mwenye kufa wa alayhi siyamu, na yeye anafunga, basi mtu kama yule wa alayhi siyamu shahri Ramadhani, ana saumu ya Ramadhani, basi atalisha kila siku moja ile alokula maskini kibaba kimoja. Akiwa hakufunga amekufa, atalipiwa kibaba kimoja. Ndio wengine wanasema kuna mwanamume alienda kwa Mtume, wengine wanasema kuna mwanamke alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mamangu amekufa na amekula katika mtana Ramadhani, adaiwa Ramadhani, hakulipa, je, nimlipie deni lake? Inna ummi matat wa alayhi sawmu shahr afa asumu anha, mamangu amekufa ana saumu ya Ramadhani, je nifungie? Akaambia araaita law kana ala ummik, ikiwa mwanamke kama mwanaume, ala ummika dainun, waonaje je mamako angekuwa adaiwa, akunta qadhiyahu au akunti qadhiyatan, je ungekuwa wewe umemlipia mamako deni lake ungelimlipia? Basi uqdhu dhaha wallahu haqu bilwafai. Kama adaiwa mtu amekufa hulipiwa deni, hazikwi mpaka alipiwe deni, basi ikiwa ni zaka mpaka alipiwe. Na ikiwa ni somu pia adaiwa, yule mwenye kufa lazima alipiwe deni lake la somu, atalipiwa somu yake, ima atalipiwa kwa kufunga au kwa kufuata alqaulu aljadid, atalipiwa kwa kulipiwa kibaba. Kila siku alokula atalipiwa kibaba cha maskini mmoja, kibaba kimoja kila siku kwa yule alokula mtana wa Ramadhani. Na ukichelewesha Ramadhani hukufunga hini mpaka kaja Ramadhani nyingine, basi utalipa saumu, utalipa na kibaba. Na kuna wengine ambao kwamba wafanya dhambi kubwa, amekula mtana wa Ramadhani na ameharibu saumu yake ya Ramadhani kwa jimai, kwa kuundama, kwa kumwingilia mke wake, au mwingine sikumuingilia mke wake, ameundama mwanamke ambaye kwamba si mke wake, si halali yake, ndani ya Ramadhani mtana, yule ana kafara na kubwa sana alipe. Ache mtumwa huru mumin. Ikiwa mtumwa hakuna, ambaye afunge shahraini mutatabiaini, afunge miezi miwili kwa kufuatana, afunge siku 60, asiwache hata siku moja tena kufuatana. Akiwacha siku moja itabidi aanze tena hesabu moja, afunge siku 60 kwa kula siku moja au kwa kufanya kitendo cha jimaa, kuundama, kuingilia mwanamke mtana wa Ramadhani, utafunga miezi miwili kwa kufuatana. Akiwa tumwa hakuna, sababu kufunga miezi miwili. Akiwa hawezi kwa sababu ya ugonjwa, basi atalisha maskini 60, kila maskini kibaba, akiwa hawezi kufunga. Lakini kama aweza kufunga atabidi afunge. Sasa ikiwa hiyo umeingilia mtana mmoja wa Ramadhani, je, ikiwa umeingilia mitana miwili mitatu, kila siku utalipa siku 60, kila siku utalipa siku 60, kila siku moja utalipa siku 60, utalipa make miezi miwili. Ikiwa ni mtana mmoja ni miezi miwili, ikiwa mitana miwili ni miezi minne, ikiwa mitana mitatu ni miezi 6, ikiwa mitana minne miezi 8, ikiwa miezi namna hiyo manake mitano ni miezi 10. Hiyo ndio adabu ya ule mwenye kuingilia mke wake mtana wa Ramadhani, kuonesha utukufu na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ni katika nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu Kwa hivyo tusiteze na somo ayyama maadudati, siku chache. Ndio tushukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufunga. Alhamdulillahi alladhi aanana fasumna au alhamdulillahi alladhi wafaqana lisiyami. Tushukuru Mungu aliotuwezesha tukafunga. Tumshukuru Mwenyezi Mungu aliotuwafikia sisi kuweza kufanya nini? Kufunga. Ndio kaambiwa mwenye kufunga ana furaha mbili. Furaha moja wakati kufunga mwadhiko, kwa alhamdulillah tumefunga. Wangapi hawakufunga? Sisi ni uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Na ulimwengu wa leo watu hawajali, hawafungi na hawaogopi Mungu. Kwa hivyo tufunge, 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 tusiwache siku zitaisha ama siku yaenda. Kumi la kwanza tumemaliza, kumi la pili limeenda, tuingia kumi la ngapi? Tuingia kumi la tatu. Kwa hivyo tufunge kutaraji thawabu za Mwenyezi Mungu, sikuwa malipo yake yasikuwa na kiwango. Tufunge kwa sababu ya kusamehewa dhambi zetu. Tufunge ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu. Tufunge ili kujikinga na hasira za Mwenyezi Mungu. Tufunge ya kuonesha unyenyekevu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu na kutengeza nafsi zetu kupitia somo kama hili. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kufunga, tupatie nguvu za kufunga, atuwafikie na tukubalie somo zetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, wal afwa minkum.